Kama wewe utakuwa ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, basi utaona moja kati ya picha ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa ambazo zinamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pamoja na mwanaye Abduli ambaye hivi sasa amekuwa akichukua nafasi kubwa sana kwenye mijadala ya walio wengi hususan kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa hii leo kupitia kwa mwandishi wa habari hapa nchini alimaarufu kama Mwijaku, yeye ameandika moja kati ya maelezo ambayo yamekuwa ni kama yanatachi upande mwingine. Amesema hivi na nukuu hapa kile ambacho amekisema Mwijaku. Mwijaku amesema ifike hatua tuheshimu familia za watu. Kwa hiyo mzazi akiwa karibu na mwanaye ni vibaya, eti mtoto ndio anaongoza nchi, sio isiwe karibu na mama yake. Hebu jaribu kukua Mange Kimambi, utaishi na chuki mpaka lini? Huyu unaye msakama ni mwanamke mwenzio, onyesha uzalendo, kuna leo na kesho dada yangu, acha ujuaji, mwache Abduli na mama yake waendelee kusurvive. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika Mwijaku mara baada ya kuona hii moja kati ya picha ambayo imekuwa ikitrend sasa hivi kupitia kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye mtandao wa X ambao umekuwa ni maarufu kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za viongozi. Sasa basi kuna walimwengu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mwingine akasema tuliza na wewe ni chawa, usitulete mambo ya ajabu hapa. Mwingine akasema kwa nini usingeacha kuhusika aje ajibu yeye peke yake. Jambo la kwanza sio kiongozi, maana yake issue ni yake kipekee. Jambo la pili akasema mbona mwenyewe hana shida na anaendelea na mambo yake kawaida. Jambo la tatu akasema angekuwa ni msanii angesema kwa sababu ya tasnia, wewe unaongea kama nani yake. Lakini mwingine akasema kuna watu wa kuongea ambao wanaweza kusikilizwa lakini sio wewe. Mwingine akasema uchawa na kujipendekeza huku ukineneka kwa pesa chafu za utawala, huku akina mama na Watanzania wakaangamia kwa umaskini. Siku Abduli akiwa gerezani na wewe utakuwa pembeni ya gereza lako kwa udalali wa mali za umma. Nchi haiongozwi na familia, maana sio meri ama mali ya familia. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo pia watu wamekuwa wakiendelea kuacha ujumbe mzito kwa Mwijaku. Mtu mwingine akasema hii ndiyo akili yako halisi tunayoijua ya uchawa. Nyie machawa, siku ukianza ya ukiachana ukimya naanza na nyie machawa. Mnaona kama sifa kwa kuingia za kipato kwa ajili ya kuropoka ujinga na mambo ya kifisadi. Mwingine akasema unaacha kujibu hoja ya Mange Kimambi unaingia mambo yako ya hofu ya uchao hadi huku. Mwingine anasema Mwijaku, nyinyi mnafurahia Mheshimiwa Rais akisema vibaya. Leo mnaonesha dhahiri kwa kuchukia picha ya rais akapostiwa na mtoto wake. Hili likwenu inaonekana linauma sana na mnashindwa sana hata kuelewa. Mwingine anasema kila mtawala yeye anakuwa na visa naye kama mambo yake yasipotimia tu. Watu wenye roho safi kwa ajili ya Watanzania wapo, waambieni huyu chelewa hata kukoropuka kwa Watanzania hajawahi. Mwingine anasema Watanzania nadhani mmeona wale wote wanaofaidi kwa pesa chafu za Abduli. Huyu hapa hananga hata mshipa wa aibu. Mwingine akasema wewe Mwijaku, hebu nenda kafanye mambo yako, achana na haya mambo ambayo yamekuwa kikupotezea muda. Mwingine anasema hapa sio kwamba unatetea ila unazidi kuisambaza ishu kwa Watanzania wengi, hasa ambao walikuwa hawajui basi wajue. Muhimu muache huyo Mange Kimambi apige mdomo wake, ila mwisho wa siku atatulia. Naamini mtoto hawezi kuwa mfanya maamuzi ya serikali wakati hana cheo chochote ndani ya serikali. Mwingine anasema tatizo hajalipwa, mwache aseme mpaka achoke, hakuna chance yoyote anaweza kuleta yeye na historia yake inajulikana, wala sifikirii kuna haja ya kumpa points za bure. Mfano huyu maandamano yake alifeli, tusipo credit mtu ambaye yeye mwenyewe ni zero atatafuta pesa kwa nguvu. Mwingine anasema tuheshimu familia za watu, wao wanaheshima familia zetu, wanavunjia wazee wetu nyumba kisa Waarabu, wameuza mbuga zetu, wanajifukuza familia zetu za Masai, wanataka kuheshimu. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea mara baada ya Mwijaku kuweza kucomment kile ambacho wamekiona asilimia kubwa ya watu. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment na kutani notification yoni ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Nikutakia wakati mwema, asante na kwaheri.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.